Sawa, usiku wa tuzo za sinema zetu ambazo zimeandaliwa na Azam, na mmoja kati ya washindi ambao niko nao hapa ni Madebe Lidai. Amekuwa akitajwa kama msanii chipukizi. Sasa ni kwa nini atatuambia mengi kuhusiana na ushindi wake. Ana furaha sana na atatuambia pia ameongozana na nani siku ya leo. Madebe, vipi mzee?
Safi kabisa.
Kwanza umeshika tuzo mkononi, hebu waambie Watanzania ni tuzo ya nini, kwa sababu walikuwa wakikupigia pia kura mara nyingi.
Mimi nashukuru kwanza Watanzania kwa kunipigia kura, lakini kura hazikutosha. Kura hazikutosha. Hii ni tuzo ya Best Comedian 2018 mpaka 2019. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafurahi kwa sababu ni kitu nimekiandika kwa lengo la kufurahisha rika zote na watu wamefurahi kiasi cha kwamba majaji wametoa tuzo hii.
Sawa. Kwenye baadhi ya interview ambazo umekuwa ukifanyiwa siku za hivi karibuni, umekuwa ukitajwa kama msanii chipukizi, wengi wakiwa wakiuliza kwa nini. Na mimi nataka kufahamu pia kwa upande wako, kwa nini ni msanii chipukizi na unaichukuliaje pia hii?
Ile kwangu haikuwa tatizo kwa sababu kwanza hata mkuu wa mkoa kama ulimuona alikataa. Yaani ni kitu ambacho naona kabisa hakiwezekani mimi kuwa chipukizi kutokana kwamba nishazeeka kwenye game. Tangu mwaka 2005 baba na kuwa chipukizi tu mpaka mwaka huu, kitu hakiwezekani. Lakini sasa nilipewa dhima ya kubeba chipukizi wenzangu kuwapeleka. Nikaona nisiwadhihaki, nitasimama kama kiongozi wa chipukizi na tunaendelea kufanya kazi na chipukizi. Na pengine hii ilitoka baada ya kuona kazi zangu nafanya na wasanii wachanga, pengine iliwapeni au labda watu waliamua kufanya vile kwa maslahi yao. Lakini mimi niseme tu, mimi sishindwi baba, mimi nina majina mengi. Ukiangalia filamu ya Mama Mwali inaitwa Mpumbavu. Kuna filamu ya Kasumba inaitwa Mjinga. Umenielewa sijui? Kwa hiyo kwangu nina uwezo mkubwa wa tusi kulibadilisha kuwa neno.
Mambo ambayo umekuwa ukiyazungumza au kuyaongea au kuyafanya yamekuwa ni mambo ambayo kwenye jamii yanachukuliwa kama yana busara. Vijana wamekuwa wakichukulia kwa ukubwa sana kutokana na kujifunza kwa hapa na pale kutoka kwa Madebe Lidai. So far kwa upande wako umechukua tuzo kama best comedian, unaweza kuizungumza vipi kwa makomedi ambao wapo wakubwa ambao tunaona wanaenda sehemu tofauti tofauti wanafanya matamasha na nini?
Mimi niwaambie tu makomediani wengine kwamba sasa tujifunze. Mimi ndo picha halisi ya Mtanzania. Kwa hiyo tujifunze katika hili, tujifunze kuandika komedi nzuri iliyoandikwa hadi maneno, kwa sababu anaanza kuchekesha meza ya mwandishi kisha inapata meza ya muhariri. Kwa hiyo hizi meza mbili tuziheshimu kwa nafasi yake ili tufanye kitu kilichokopo bora. Ukiangalia filamu comedy ya Mama Mwali tumetengeneza mwaka 2015 tukaja kumaliza mwaka 2019. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tulifanya utafiti kisha tukaviweka mule. Kwa hiyo ukitazama ni kitu ambacho kila mtu ana perform katika karakta yake muhimu kabisa. Kwa hiyo mimi nimefurahi.
Sawa. Sawa, hili swali nafikiri nilipeleka kwako moja kwa moja kama msanii ambao ulikuwepo ndani kwenye usiku wa tuzo hizi hapa. Baada ya best actress na best actor kutoka tuzo za best actress na best actor, kumekuwa na minong'ono mingi hasa baada ya watu kutoka nje kwamba waliopewa hawakustahili na nini. Lidai, kama msanii ambaye uko kwenye game muda mrefu, una lipi la kuzungumza kuhusiana na hii hapa? Hii situation ya Wema na Gabo kukosa tuzo afu watu wengi kuongea kwamba waliopata zile tuzo hawakustahili.
Unajua sio hakustahili. Mimi nilisema hata muda mrefu tuwaheshimu watu kwa nafasi zao. Tuwaheshimu watu kwa nafasi zao. Pengine mimi nilishiriki. Kwa hiyo na mimi inaonekana kula zangu hazikutosha au ni chaguo la majaji. Wameona tutangulize mbele wadogo ili wale wadogo wengine waone kama picha yao waendelee kujitokeza. Katika tasnia yetu sisi tuna tatizo la watoto. Unajua pengine kwa ajili ya mifumo ya wazazi. Kwa hiyo sasa pengine wanaleta taswira nyingine kwenye game ili mchakato uwe mkubwa. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa sababu na nawaheshimu kwa nafasi zao. Kwa sababu wamefanya kitu kikubwa, watu wamewateua wao, sio wajinga jopo liloteua. Kwa hiyo mtu ambaye sio mzoefu kwanza wa kushindwa kama mie lazima aumie kisaikolojia. Lakini mimi nilishajijenga kisaikolojia. Ndio maana nimekuja nimefurahi na timu yangu.
Kama msanii ambaye ulikuja kwa malengo matatu, kushindwa, kushinda na malengo mawili, kushinda au kushindwa, unaweza kaizungumzaje situation ya mtu kama Wema au Gabo kwa sasa hivi kama msanii?
Mimi niwaambie tu ndugu zangu wote jamii moja. Wa refresh akili, waone tu ni matokeo kama matokeo mengine. Unajua kufika finali ni ushindi. Hata mtu anayesoma lengo kufika form 6, akifika pale form 6 kile cheti atakiwa na matokeo mabaya, lakini kishafanyaje? Kashafika na kashashinda. Kwa hiyo amehitimu.
Iwafundishe na nini wasanii wengine wakubwa?
Wengine sasa tuanze, mimi ninachosisitiza katika Kiswahili na tamaduni zetu. Ningeona kitu cha ajabu sana kama ingeshinda filamu ambayo ina jina la Kiingereza. Unajua hata mwaka jana kuna filamu imeshinda ya Kiingereza afu tunasema lugha moja, naona kama ni uongo fulani ambao umewekwa ili mradi watu waingize kipato au namna nyingine. Kwa hiyo kwanza zile world cinema kushinda kule hata za Kiingereza nikawa sina tabu, nikawa nasubiri hapa. Kwa sababu haiwezekani tunasema lugha moja afu tunaingiza sinema ambayo Kiingereza kitupu. Umenielewa sijui? Kwa hiyo inaposhinda Safari Yangu, Inavyoshinda sijui, yani nafurahi kwa sababu katika mtindo wa maana halisi ya tuzo zetu za lugha moja.
Sawa, ukubwa wa hizi tuzo tumeona Madebe Lidai ameongozana na mke wake. So mara nyingi kwenye event tofauti tofauti umekuwa ukiongozana na mke wake. Kuna nini cha special kwenye tukio kama hili kubwa kuongozana na mke?
Mke wangu alitabiri kwamba tutashinda tuzo moja. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni Wamakonde wenye akili sana, ikabidi tutengeneze uniform ambayo ndo kama hivi unavyotuona ili tuje tusherekee. Kwa hiyo mke wangu alitabiri na matokeo yamefanikiwa.
Tupe kidogo furaha yake baada ya kutangazwa jina lako, kwa sababu naamini macho yako yote alikuwa ni kwake, mtabiri wako.
Mimi nasema tu ukiolewa na mchekeshaji haiwezi kukufanya uwe na furaha ya kudumu.
Okay. Shemeji.
Nampenda sana mke wangu.
Unampenda sana mke wako. Irudie tena hiyo.
Ukiolewa na mchekeshaji haitokufanya uwe na furaha ya kudumu.
Okay. Shemeji, neno lolote kwa Madebe Lidai baada umeishika pia tuzo hiyo hapo, una nini cha kusema pia?
Mimi kiukweli yani nina furaha sana. Alafu kitu kingine namwomba Mwenyezi Mungu aendelee kunidumisha mimi, yani anipe nguvu niendelee kumtunza mume wangu, maana bila mimi leti ningekuwa nampa stress, ningekuwa nampa yani, sidhani kama angekuwa na muda wa kukaa na kuweza kutunga filamu kama hizi na kufanya kazi kama hizi zinazoonekana. Yani nampenda na mimi mume wangu.
Usingizi lolote kwa kitofauti naamini.